Ya mahangaiko yetu. Siku ya leo tutajifunza katika kitabu cha Waebrania, Waebrania 12, na tufungue hapo na ule mstari wa 22 peke yake. Hatuna muda kwa sababu tungekuwa na muda tungejifunza hadi na mstari wa 23, lakini kwa sasa tutajifunza mstari wa 22. Waebrania 12 mstari wa 22, ambatana nami. Wangapi tumefika hapo? Wangapi tumefika hapo? Okay, kumbe atufungue. Waebrania 12 na mstari ule wa 22 anasema, bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi. Bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi. Haleluya. Mwana tafakari somo ambalo nasema mmefika Sayuni. Tumefika mlima Sayuni. Haleluya. Tumefika mlima Sayuni. Tuombe. Baba yetu wa milele, katuongoze katika tafakari hii katika jina la Yesu, amina. Ni jambo la ajabu sana, huyu mwandishi wa kitabu cha Waebrania anawaambia hawa watu, hawa Wakristo, kwamba mmefika, bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni. Ni kama ni pointi fulani hivi ya kugeuka, bali ninyi. Maana kwamba kuna pointi ambayo alikuwa anaiongelea huyu mwandishi, lakini inafika hapa anasema bali ninyi. Maana ni kwamba yawezekana kuna vitu ambavyo walikuwa wanavifanya ambavyo vilikuwa pengine haviwafikishi mlima Sayuni, lakini mstari wa 22 anasema bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni. Kumbuka kwamba anawaambia hawa Wakristo wa karne ya kwanza. Na huyu mwandishi mara nyingi sana amechanganya sana watu mbalimbali, lakini kwa kweli ukifuatia vizuri kitabu hiki kimeweza kuandikwa na mtu ambaye kwa kweli anafahamu vizuri habari za Agano la Kale. Unajua hata katika habari za hema ya kukutania na habari za patakatifu analifahamu vizuri. Maana yake kwamba huyu alikuwa ni Mwebrania, mwandishi huyu na amesema maneno haya, alikuwa ni Mwebrania hakika. Na kuna wengine wanapendekeza kwamba yawezekana kwa kweli haya mawazo yote haya ni ya Paulo, lakini mwandishi ni Luka. Lakini hata tukisemaje, lakini lazima tuseme kwamba mawazo yote haya ni ya Paulo, kwa sababu Paulo tunamuona kwamba alikuwa ni mfarisayo mzuri ambaye alikuwa anafahamu vizuri habari za Torati na hata habari za kanuni za Waebrania alikuwa anafahamu vizuri, kwa sababu amejifunza chini ya mwalimu Gamalieli. Huyu ndiye ambaye analeta habari hizi katika kanisa lile la kwanza, Wakristo wale wa kwanza ambao kwa kweli baada ya kumpokea Yesu, hata Wayahudi wenyewe ambao kumpokea Yesu walikuwa bado hawamwamini. Kwa hiyo wale Wakristo waaminifu walikuwa wanaingia katika shida ya kupigwa sana, katika shida ya kudharauliwa, katika shida ya kuchukiwa. Hawa Wakristo hawa ndio ambao kipindi fulani katika utawala wa Nero wameteswa sana, wameteswa sana magerezani, akina Petro wameteswa sana magerezani kwa sababu ya mtawala huyu Nero. Kwa sababu gani? Injili ilikuwa imeenea, lakini Ukristo unaendelea. Kwa hiyo Ukristo unahitaji maridhiano, unahitaji upendo, lakini kwa kweli bado shetani hapendi. Kwa hiyo Warumi wote na Wayahudi wengine walikuwa hawataki sana hii imani. Wakati fulani wakawatesa sana hawa Wakristo wa karne ya kwanza, hawa wakaingia katika mateso makubwa, wengine wakatiwa magerezani, wengine wakapata shida kubwa sana. Kwa hiyo nikwambie, katika kizazi hiki ambacho kwa kweli Paulo anakiangalia katika ule mwaka wa 62, mwaka wa 50 na kitu hapo baada ya Kristo, kanisa la Kristo lilikuwa limedharauliwa sana, lilikuwa limechukiwa. Ndio ambaye anawapelekea huu ujumbe. Hawa watu kumbuka kwamba walikuwa wamepokea ujumbe, wamepokea ujumbe vizuri, na baada ya kupokea ujumbe kwa kweli wakapata uzoefu mzuri, lakini ikafika wakati fulani wakaanza kukata tamaa. Kwa nini walikata tamaa? Ni kwa sababu waliweza kuteswa. Walikwambia kipindi kile, kama ukiwa Mkristo umedhamiria kuweza kufa, yaani kama ukiwa Mkristo umedhamiria kuweza kufa. Hichi kipindi cha ambacho Paulo anawaambia ujumbe wa pekee sana, anasema kwamba bali ninyi mmefikia mlima Sayuni, mji wa Mungu, Yerusalemu ya mbinguni, mji wa Mungu aliye hai. Kwa nini? Ngoja nikwambie, kusoma fungu ya juu hapo, anasema kwamba katika mlima Sinai, mlima Sinai hawakuweza kufika. Taifa la kwanza, Waebrania wenzetu hawakuweza kufika. Kwa nini hawakuweza kufika? Ngoja nikwambie, katika kipindi kile ambacho walikuwa wanatoka Misri, wametembea miezi miwili.
Katika ule mwezi wa tatu siku ya kwanza, hapo ndipo ambapo walifika rasi ya Sinai. Katika mlima wa Sinai pale ndipo ambapo Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli waweze kujiandaa kwa muda wa siku 3, na baada ya hapo wataweza kuniona mimi mbinguni huku juu mlimani. Ngoja nikwambie, wakaambiwa wakasema kwamba sawa, tutajiandaa. Wakajiandaa, na baada ya kujiandaa siku ya tatu ikafika, na ile siku ya tatu wakaona ngurumo inakuja, wakaona ile ngurumo, wakaona radi. Ngoja nikwambie, huyu Mungu ambaye alitokea hapa ni Mungu ambaye hafikikani na kiumbe chenye dhambi. Ngoja nikwambie, wana wa Israeli ambao wametoka Misri wakiwa na dhambi za kutosha sana, wakiwa na dhambi mbalimbali, wakiwa na waabudu miungu mbalimbali wa kutosha, wakasema kwamba tunaogopa, tutashinda kumwangalia. Wakamwambia Musa, hebu nenda ukatuwakilishe. Halo, nenda ukatuwakilishe. Akasema kwamba ukatuwakilishe kwa sababu gani? Utukufu wa Mungu ni mkubwa sana. Huu utukufu ni mkali sana. Mungu hawezi kufikana na kiumbe chenye mauti. Hao Waisraeli walikuwa wametanga mbali na yeye. Sasa hawawezi kufika. Hata moja kujitakasa, bado kuna vitu ambavyo wamevishikilia. Wakamwambia Musa, hatuwezi kufika. Ukisoma katika sura ile ya 19 kitabu cha 20 utakutana habari hizo. Wakaogopa kwa sababu mlima ulikuwa ni wa ajabu sana siku hiyo. Mungu alikuwa amefika, huyu Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo nikwambie, ni jambo la ajabu sana kwamba siku hiyo Musa alitembea mwenyewe kwenda juu, akaongea na Mungu mwenyewe. Kuanzia siku hiyo wana wa Israeli wakamwogopa Mungu. Kwa hiyo nikwambie, Waebrania wote walikuwa wanamwogopa Mungu wa mbinguni, kwa sababu Mungu akitokea sehemu fulani, kwa kweli ilikuwa ni ajabu sana. Kwa hiyo nikwambie, Mungu alikuwa anapenda kutokea wana wote na watu wake katika milima. Ni kwa nini? Ngoja nikwambie, katika mlima Sinai kwa kweli, huu mlima Sinai ulikuwa ni ajabu sana. Kuna mchungaji fulani rafiki yangu aliniambia, walitoka hapa Tanzania takriban watu 40 na kitu hivi, wakaenda kule wakahitaji kupanda mlima Sinai. Ngoja nikwambie, kati ya watu 44 ambao kutoka hapa Tanzania waliofika pale wakaambia kwamba jiandaeni kwanza katika kupanda mlima Sinai, jiandaeni kwanza. Wakajiandaa. Ngoja nikwambie, ambao walipanda ni watu wanne tu. Sasa ilikuwa 2019 tu hapa. Walipanda watu wanne tu. Ni kwa nini? Ule mlima ni mrefu, ni mrefu sana. Ngoja nikwambie, hawa wana Israeli pamoja na kwamba kulikuwa na utukufu wa Mungu mkubwa sana, lakini kwa kweli hata zile physical power zenyewe kwa kweli walishindwa kupanda kwa sababu ulikuwa ni mrefu sana. Ngoja nikwambie, huyu mtu aliniambia kwamba walipanda kuanzia saa 4 usiku wakafika mida ya saa 9 usiku huu mlima Sinai. Huu ndio ambao Wanaisraeli walishindwa kupanda kwa sababu Mungu wa mbinguni pia alikuwepo. Utukufu wa Mungu ukiongeza hali ya mlima wenyewe physically, kwa kweli ulikuwa unatisha. Kwa hiyo nikwambie, ni ajabu sana, ni ajabu sana. Hapa sasa tunafika kwa Waebrania, hawa Kristo wakaja kwanza. Paulo anawaambia kwamba wale waliogopa hawakuweza kupanda. Mungu alikuwa anaogofya, yule Mungu alikuwa anaogopa sana, lakini anasema kwamba bali ninyi, hii ni point, anasema kwamba wageuke sasa. Wanaambiwa kwamba bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni. Halo, wangapi tuko pamoja? Anasema bali ninyi mmefikiria mlima Sayuni. Ngoja nikwambie, kuna milima miwili hapa, kuna milima miwili hapa, twende pamoja. Kuna mlima huu wa Sayuni, lakini pia kuna mlima wa Sinai. Mlima wa Sinai Mungu anasema kwamba ameuacha. Katika Agano Jipya tunaona mlima Sayuni. Ni kwa nini? Ni kwa sababu mlima Sinai ulikuwa unaonekana lakini haushikiki, haukamatiki. Lakini mlima Sayuni hauonekani lakini unashikika. Maana anasema kwamba mmeufikiria mlima Sayuni. Huu mlima Sayuni ni mlima ambao Daudi aliweza kuwatoa Wayebusi, akawatoa hii miliki mlima huu, akaweka ukao mji wake. Kwa mlima Sayuni umekuwa ni mlima wa Daudi, au pale mlima Sayuni umekuwa ni mji wa Daudi. Katika mlima Sayuni ndipo ambapo kulijengwa hekalu patakatifu. Hapa ndipo ambapo huyu Sulemani alijenga hekalu. Hapa ndipo ambapo alijenga hema ya kukutania ambalo Wanaisraeli wote walikuwa wanakusanyika hapo. Kwa hiyo Sayuni, mlima Sayuni ukawa ni mlima wa Mungu, mlima wa Daudi. Huu ndio ambao wokovu ulikuwa unapatikana hapa. Kwa hiyo ni habari njema. Paulo anawaambia kwamba sasa mlima Sinai ulikuwa unaogopeka, lakini ngoja niwaambie kwamba hata kama mmekata tamaa, hata kama kwa kweli mmeteswa sana huyu mfalme Nero, lakini habari njema ni kwamba huu sio mlima Sinai, huu ni mlima Sayuni. Huu ni mlima ambao hauonekani lakini unafikika. Halo, haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Bwana ni mwema. Huu ni mlima Sayuni, mlima Sayuni ambao kwa kweli huu hauonekani, lakini unafika. Ngoja nikwambie, hapa mlima Sayuni kuna nini kilifanyika hapa? Kuna kitu cha pekee sana kilifanyika hapa mlima Sayuni. Ndipo ambapo ukuhani wa Yesu Kristo uliwekwa. Hapa ndipo ambapo uliwekwa katika juu ya mlima Sayuni. Je, mlima Sayuni, hapo ndipo ambapo kupitia hapo Roho Mtakatifu alimwagwa katika siku ya Pentekoste katika mlima Sayuni. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Hapa katika mlima Sayuni kusoma fungu la 23 tuendelee nalo, lakini katika mlima Sayuni hapa ndipo ambapo ukuhani wa Agano Jipya uliweza kuwekwa. Hapo ndipo ambapo hata watakatifu wa Agano Jipya, hao ndio ambao waliandikwa katika kitabu kile cha mbinguni, hapo ndipo ambapo wataketi. Kwa kweli, ngoja nikwambie, hapa amesema mmeufikiria, you have come to. Lakini neno la Kiyunani ambalo limetumika hapa ni prosekomai. Prosekomai inamaanisha kwamba mmeshafika, mmetembelea sehemu hiyo, mmeshafika tayari. Prosekomai ilikuwa inatumika katika kipindi cha Agano la Kale, kipindi ambacho hao makuhani walikuwa wanafika katika eneo la kukutania kwa ajili ya kukutana na Mungu wao. Wakifika pale, kwa kweli wameona Mungu uso kwa uso. Hii ndio prosekomai ambao hapa tunaambiwa kwamba mmeufikiria prosekomai Sion, yaani kwamba mmeshafika kwa imani. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikwambie mpendwa, unaweza umekaa hapa una mahangaiko mbalimbali, una shida mbalimbali. Kwa hiyo nikwambie sasa hivi hatutembei na mlima Sinai, tunatembea na mlima Sayuni, mlima ambao tumeshafika kwa imani tayari tupo. Kuna kanuni moja tu ya kufika mlima Sayuni ni kupitia damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Halo, damu hii, kupitia hii damu, kupitia imani tukimwamini Yesu tunafika huu mlima Sayuni ambapo Yesu mwenyewe ndipo ameketi, ambapo pia tunakutana na malaika wa elfu nyingi. Hapa amesema fungu 22 kwamba unakutana na malaika elfu nyingi. Malaika wote wapo katika mlima Sayuni. Huu mlima Sayuni kwa kweli nawapendekezea alasiri ya leo kwamba huu mlima Sayuni ni wa pekee sana. Halo, halo, huu mlima Sayuni ni wa pekee sana. Natamani kwamba wewe ambaye una shida mbalimbali, pengine yawezekana hata katika maombi ukiomba hujibiwi, yawezekana pengine una shida mbalimbali, changamoto mbalimbali. Ngoja nikwambie, upo mwito wa pekee jioni ya leo na alasiri ya leo kwamba hapo mlima Sayuni ndipo ambapo kunapatikana wokovu. Hapo ndipo ambapo maombi yanajibiwa. Pasipo imani yako hautaweza kufika hapa katika mlima Sayuni. Halo, haleluya! Mmefika mlima Sayuni, hakuna haja ya kuogopa. Bila shaka huyu mwandishi alipowaambia hao Wakristo ambao walikuwa wameteswa sana, walikuwa wameteseka sana, walipiga picha kama wenzetu kipindi cha nyuma kile, karne ya 14 kabla ya Kristo, kama waliweza kuogopa katika mlima Sinai. Wewe nikwambie, huu mlima Sayuni namalizia. Huu mlima Sayuni ni mlima ule ambao Ibrahim aliambiwa kwamba akaweze kumtoa mwanaye Isaka. Huu ndio ambao walienda wakapanda juu, akatengeneza madhabahu, akamweka Isaka pale juu. Kwa hiyo nikwambie, huu mlima Moria ndio ambao umekuja ukawa mlima wa Mungu, ambapo umeitwa tena mji wa Mungu maeneo yale ya Yerusalemu. Huu ni mlima ambao ulikuwa kwa kweli ni mzuri katika unabii. Huu mlima ndio ambao unatakikana sasa. Maisha yetu yote, maisha ya Mkristo yanajenga pale katika mlima Sayuni, mlima Moria, pale ambapo Isaka alihitaji kutolewa kafara. Halo, kwa kweli mlima Sayuni natamani kwamba uweze kufika, lakini cha kushangaza ni kwamba kama una dhambi yoyote, kama unataka kutubu dhambi yoyote, kama una shida yoyote ile, uzinzi, pengine zinaa, pengine uongo, pengine uasherati, vitu vyote hivyo, wewe nikwambie huwezi ukafika katika huu mlima Sayuni kwa sababu utaogopa. Tunafika mlima Sayuni kwa kutakaswa na damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Damu ile ndio ambayo inatakasa, tunafika katika mlima Sayuni. Bila hivyo utakuwa kama wale ambao waliogopa katika kupanda mlima Sinai. Halo, nipende kuona wale ambao wanatamani huu mlima Sayuni, kama walikuwa hawajaufikia, kama bado walikuwa wanaogopa, watambue kwamba wameshafika, wamefika, wameshatembelea. Wanahitaji tu pengine, wanahitaji tu kumsubiri Yesu aje mara pili, wafike kabisa sasa physically, kwa sababu huu mlima Sayuni unafika kwa imani, unafika kwa imani, hauonekani. Mlima Sinai ulikuwa unaonekana lakini haufikiki, haushikiki. Ile mlima Sayuni hauonekani, ile unashikika. Tamani nione watu ambao msimame matatizo mbalimbali, wanatamani kwamba leo wamwambie Mungu kupitia mlima Sayuni, Kupitia kwa hivyo mlima Sayuni, hapo wataweza kupata uponyaji wa magonjwa yao, uponyaji wa shida zao. Hapo ndipo ambapo wataweza kusafishwa dhambi zao, damu itawasafisha. Tuweze kusimama.